Hi guys, mambo vipi? I hope wote mko poa kabisa hapa na wapende jamani kwa jinsi mnavyoendelea kusupport kile ambacho nakiongelea hapa. Najua mnakipenda, mnakifurahia. Thank you so much kwa wale wote ambao wanachukua dakika zao chache kukaa na kusikiliza alafu kukitendea kazi kile ambacho nakiongea hapa. Alafu mmesubscribe pia, najua mmeshare na kwa watu wengine. Kwa hiyo muendelee kushare pia, muendelee kusubscribe, ulike video hii. Leo nimeanza kucheka, najua kwa sababu gani. Kuna watu wana comment hapo anakuambia dada anahitaji kazi, lakini hapo anakuambia anahitaji kazi, hana experience yoyote, hana kitendea kazi chochote, yani hana passport, hana chochote, hana lolote, yani anakuambia tu nahitaji kazi, wakati unafahamu kabisa hizi kazi ni za nje, sio kazi za humu humu nchini, kwa unaweza ukasafiri tu ukaenda ukaanza kazi. Hapana, ni nchi nyingine. Kwa hiyo kabla ya kuwaza kutafuta kazi, unatakiwa uwaze natakiwa kuwa na nini na nini ninavyotafuta kazi. Anyway, hivyo ndo kila mtu anafikiria hivyo. Leo naomba niongelee kitu ambacho kinahusu mishahara. Kwa nini mishahara? Kumekuwa kuna hoja nyingi za watu wanasema, mimi nalipwa kiasi hichi, mimi nalipwa kiasi hichi, mimi nalipwa kiasi hichi. Sasa swali langu au swali lako wewe unaonitazama, unaonisikiliza, kwa nini mishahara haifanani? Kwa nini watu wamekuwa huyu analipwa mshahara kiasi hichi, huyu analipwa mshahara kiasi hichi, yule kiasi kile, huyu, yani tumekuwa tukisikia mambo kama hayo na watu wengine wana comment kabisa hapa, anakuambia mimi nalipwa kiasi hichi, mwingine anakuambia mimi nalipwa kiasi hichi. Kwa nini watu imekuwa mishahara haifanani? Na wakati tunajua wamesema kuna bei elekezi, yani kuna pesa elekezi au kuna mishahara elekezi ambayo walishasema kuwa anatakiwa mfanyakazi alipwe kiasi hicho. Sasa kwa nini haifanani? Ili ujue zaidi kwa nini mishahara haifanani, angalia hii video mpaka mwisho, utajifunza kwa nini mishahara haifanani. Tuendelee. Swali ambayo tunatakiwa tujiulize, kwa nini mishahara haifanani, iko tofauti? Huyu unamsikia analipwa kiasi hichi na huyu unamsikia analipwa kiasi hichi na huyu, tumekuwa tunasikia habari kama hizo. Swali hilo limekuwa la watu wengi sana, na ndio watu wengi wamekata tamaa kwa sababu anasikia fulani analipwa kiasi hichi, mimi kwa nini nilipe kiasi hichi? Kitu ambacho unatakiwa ufahamu kabla hujajiuliza maswali, soma haya maelekezo haya hapa yote. Sababu ni hizi. Soma ya kwanza mpaka ya tano, alafu tunaanza kuyachambua. Si tayari umesoma? Tuendelee. Sababu ni kwamba yupo ambaye alishakuwa na experience, anaenda kufanya kazi kwa mara ya pili, hawezi kufanana na mimi ambaye ndo kwanza naanza. Pamoja na kuwa kuna bei elekezi, yule mwenzangu ana experience yake. Sababu nyingine, yule ambaye tayari ana experience huenda akawa yuko kwenye nafasi moja tu au nyumba moja tangu aingie. Kwa hiyo amekuwa akiongezwa mwaka hadi mwaka au miezi na miezi anaongezewa mshahara. Hawezi kufanana na mimi ambaye ndo kwanza naingia leo. Sababu nyingine, mishahara inatofautiana. Yule ambaye ameenda kwenye sehemu, nyumba yake ni kubwa, kazi ni nyingi. Kwa hiyo unakuta zile familia, huenda ni familia mbili au tatu, zinachangishana pesa kumpa kiwango cha yule mfanyakazi anayotaka. Kwa hiyo unakuta ana part time fulani hapa ambao kila wiki anaenda kufanya kazi kwa mtu fulani, kila wiki anaenda kufanya kazi kwa mtu fulani, anapelekwa na yule bosi, wanaenda kutembea, lakini akifika kule ana kazi zake anazofanya. Kwa hiyo unakuta hawezi kufanana mshahara na mimi ambaye naingia. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wanasema, oh, mimi sitaki kwenda kwa sababu mshahara wangu, yani mshahara ni mdogo, kwa nini mimi nilipo 80, huyu nimemsikia analipo 90, yule namsikia analipa 100, yule 120, yule 150, yule 180. Acheni kujidanganya eti wewe ambaye unaanza kuingia leo unataka kufanana na yule ambaye ana miaka mingi kwenye hiyo nyumba. Na kuna wengine amekuwa anakuambia tu, mimi ninashukuru Mungu hapa nalipa 130. Sawa, unalipa 130. Tuchambulie hiyo 130. Je, tangu umeingia ulianza na hiyo 130 au umeongezewa? Na pia tujue una muda gani. Na pia tujue nyumba yako ikoje.
Tujue kazi zako zikoje, hapo ndio tutaelewa, kwa sababu hichi ndio kimekuwa kikikatisha tamaa watu. Mtu anashindwa eti kuondoka kazini eti kwa sababu nimesikia watu wanalipwa 140, nimesikia watu wanatakiwa walipwe 120. Mtu anakwambia nalipwa 120, ukimuuliza atakwambia nilianzia riali 70. Wewe ambao utakuanza leo unakata tamaa au unakataa huku na huku kazi, unatafuta sehemu ya 120, unajikuta hupati. Kumbe yule aliyokuambia 120 alianzia 70 ndo kafika hapo 120. Kwa hiyo changamoto ya mishahara kuwa haifanani inategemeana na wewe umeingia muda gani, upo kwenye nyumba ikoje, mazingira yako ya kazi yakoje, watu wangapi. Ndio maana inakuwa haifanani. Hawezi kuwa mtu pengine ana familia labda na watoto wawili, nyumba yake ya chini tu, alafu akasema mimi nakulipa 120. Inategemeana bahati yako mwenyewe, au pengine yule bosi na kipato chake na maisha yake, unaweza ukapata bahati hiyo, lakini usitegemee eti wewe mwingine kwa sababu fulani kalipa 120 na mimi nataka nilipe 120. Hapana, hapo ndo tunapofeli. Unakuta mtu anasema mimi siendi kazini kwa sababu natafuta sehemu ya 120. Au yule anaokushauri yeye kuwa usikubali kuja huku ndugu yangu mpaka wakupe 120. Yaani usikubali, kazi za huku wewe huzijui. Nakwambia kazi za huku wewe huzijui. Pambana mpaka upate 120. Unapambana kutafuta ndani ya miezi 3 mpaka 4. Yule aliyokushauri yeye kila tarehe 30 anapokea mshahara wake kule. Wewe upo Tanzania unaendelea kutafuta huku, unatafuta huku, unaenda huku, hujali ule muda wako unapotea. Kwa hiyo mishahara haifanani kwa sababu tumetofautiana mazingira, tumetofautiana experience, tumetofautiana uzoefu wa kazi, tumetofautiana nyumba, tumetofautiana mabosi. Kwa hiyo isikuumize moyo, isikukatishe tamaa kwenye kazi eti kwa sababu fulani analipwa kiasi kadhaa na mimi nalipwa kiasi kadhaa. Hapana, angalia nafasi yako, angalia kazi zako, angalia watu wako. Kuna mwingine analipwa 120, lakini hapo kwenye lakini nisikilize vizuri. Hapo kwenye lakini nimekwambia nisikilize vizuri. Analipwa 120 lakini anajinunulia kila kitu. Kwa hiyo akinunua vitu vyake pale unakuta kwenye ile 120 anakuja kubakia na 80 huko au 90. Sasa mwenzangu na mimi aliokutajia kuwa analipwa 120, usijue mchanganuo wake ndani ukoje. Ukatake action na wewe ya kukataa mazingira yako ile 80 eti kwa sababu mimi nalipwa 120. Usijue katika ile 120 sabuni nanunua mwenyewe, vitu vingine mafuta nanunua mwenyewe, wifi nachangia riali 5 kila mwezi. Kuna ile nyumba naambiwa nichangie riali 5 ya wifi, wananikata kwenye mshahara. Hapo hapo kuna vitu vingine vya kike na nini na nini najinunulia mwenyewe pasipo kuchanganua haya mambo. Kwa hiyo ile tu ya kuchukulia kuwa fulani analipwa kiasi hichi na mimi nataka nilipwe hivyo, yani msiibebe hivyo. Mishahara elekezi 120 sawa, lakini inatofautiana na mazingira na bosi uliokutana naye na bahati yako pia. Usisahau kuwa Mungu hagawi kwa kufanana. Huyu hivi, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Kama unavyoona vidole vyangu. Hichi kifupi, hichi kifupi, hichi kirefu, hichi kirefu, hichi hivi, hichi hivi. Na maisha yako hivyo hivyo. Kwa hiyo mishahara haifanani kutokana na yani mchanganuo kwenye kazi na mazingira ya kazi na jinsi mambo ulivyoyakuta na watu uliokutana nao. Kwa hiyo asanteni sana. Usikae uka doubt ukakataa kazi eti kwa sababu ya mshahara, ukasema eti kwa sababu serikali imeelekeza 120, serikali imeelekeza hivi. Hapana.